Tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana katika mchezo wa kwanza. Of course inauma kupoteza mchezo wa kwanza, lakini hatuwezi kuzungumzia tena. Tumesawazisha kile ambacho kilionekana. Tuko tayari, vijana physical mentality wako vizuri, na tuko tayari kucheza na Zambia mchezo wa pili. Tutaangalia mazoezi ya mwisho leo jioni, sio? Nafikiri maybe kuna nafasi ya kupunguza, kuongeza au kuna nafasi ya kupunguza. Tutazama performance ya mwisho, lakini tunajaribu kufanya research ile mechi ya mwanzo, nani hakuperform vizuri kwa kiasi kikubwa na fitness yake iko vipi. Kwa hivyo of course mpira mchezo ambao tutaonesha nini kinaonekana katika pitch, sio kwa swala la kubadilisha. Actually tunasubiri mazoezi ya mwisho leo.
Kikubwa sisi kama wachezaji tunaelewa umuhimu wa mchezo wa kesho na ni mchezo muhimu sana kwetu kupata matokeo, na tumejipanga vizuri na tunaamini tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu na unahitajika kupata hizo pointi 3 ili kuweza kuangalia katika mchezo unaokuja tunafanya nini ili kuweza kuvuka katika hatua inayofuata. Kwa hiyo tukiachana mambo ya historia, lakini sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho na tunaahidi tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo. Deni lipo kwa sababu Watanzania ni wanatusupport na kila mtu anatuombea mazuri. Kwa hiyo kilichobakia ni sisi kama wachezaji kuweza kupambana na kuweza kuwapa furaha Watanzania. Kwa hiyo ni sisi kuweza kuahidi tutafanya vizuri katika mchezo huu.
Kama wachezaji tumezungumza kwamba lazima tufuate maelekezo ya walimu wetu na tuweze kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho kwa ajili ya taifa letu. Hapana, hakuna pressure na sidhani kama kuna pressure mpaka tumefika katika hatua hii ya mashindano. Tayari tupo katika uwanja wa mapambano, kwa hatuna pressure yoyote na tupo tayari kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya taifa.
Ila tahadhari ipo.
Ya tahadhari haiwezi kukosa kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani mzuri. Zambia ni timu nzuri. Kila mtu anafahamu ubora wa Zambia. Kwa hiyo hata sisi pia tunafahamu ubora wa Zambia. Kikubwa tutaingia kwa maelekezo ambayo walimu wetu tuelekeza kuhakikisha kwamba tunakuwa katika game muda wote.